الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Rajab mwaka 1447, katika silsila ya durus za sira ya MTUME Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tulianza katika vikao vilivyopita kuzungumzia Ghazwatul Khandaq, ambapo ni vita vyajulikana pia kama Ghazwatu Al-Ahzab, na tulieleza kuwa katika vita hivi wamekusanyika maadui mbalimbali kwa ajili ya kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikiwa na habari za mipango walioipanga washirikina kwa ajili ya kuja kuvamia Madina na idadi kubwa sana ya jeshi waliloandaa kwa ajili ya kuja kuvamia Madina, akashauriana na masahaba wake. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu arda, yeye ushauri wake ukawa ni njia ambayo walikuwa wakiitumia kule Furs wanapovamiwa na maadui. Kabla ya wale maadui kufika, walikuwa wakichimba handaki ili wasiweze kuwafikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam fikra hii akaipenda sana, wakakubaliana kuwa wachimbe handaki. Na tulieleza huko nyuma kuwa mtu aweza kusema kwa hivyo walichimba handaki likazunguka Madina nzima. La, ardhi ya Madina imezungukwa na mawe meusi ambayo hawezi mwanadamu wala mnyama kupita, isipokuwa atakatika miguu, chanika chanika nyayo zake, na yule mnyama hawezi kutembea. Kuna vijiwe vingi isipokuwa zile sehemu za kuingilia Madina peke yake. Kwa hiyo ikawa ni kuziba tu au kuchimba tu ile sehemu ya njia za kuingilia Madina, na ilikuwa ni moja, ndio ilikuwa njia ni moja. Kwa wakishaichimba ile njia, hizo sehemu nyingine yale mawe yatasaidia harra, kwani mawe kama mfano wake ni volcanic stones, yale mawe ambayo yatokamana na moto unaotoka kwa kuyeyushwa kwa mawe katika majabali yakata sana, kwa huku kwingine hawezi kupita. Pale njiani wakachimba lile handaki. Tukaeleza namna gani walikuwa wakichimba lile handaki na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa pamoja na wao wakichimba pamoja, na walikuwa wakikariri ubeti pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma innal khaira khairul akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Katika riwaya nyingine, Allahumma la aisha illa aishul akhirah faghfir lil muhajirin wal ansar. Katika hali ya kuchimba lile handaki ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Waislamu. Kwa waliendelea kuchimba lile handaki kwa bidii sana na uchangamfu, mustajilin yubadiruna qudum aladu, Na walikuwa na haraka sana, kwa hivyo hawasimami isipokuwa wakati wa jioni, kwa sababu wapatiliza kabla maadui hawajafika. Fakanu ya'maluna fihi tiwala an-nahar wa yarji'una ila ahlihim fi al-masa. Kwa walikuwa wakichimba lile handaki mchana mzima, gawajiana sehemu wachimba. Inapofika jioni kila mmoja arudi kwake nyumbani pumzika. وقد كانوا يقاسون وهم يحفرون الخندق من شدة الجوع، وأصابهم جهد شديد حتى ربطوا على بطونهم الحجارة من الجوع. Na masahaba katika hali ya kuchimba lile handaki walipatwa na njaa sana, kulikuwa na uhaba wa chakula kiasi cha kuwa ile njaa ilivyowazidi mpaka wakawa wafunga mawe katika matumbo yao. Mtu afunga jiwe na kamba, kwa sababu lile tumbo likibakia tupu mwanzo upiga kelele. Mtu yote ambaye ashapatwa na njaa yaelewa hilo. Jaribu katika siku mbili huli, utasikia lile tumbo la piga kelele. Na kadhalika tumbo likiwa tupu, ule mgongo hauwezi kusimama vizuri. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yakfika ibn adama luqaimat tuqimna sulbak, sababu mgongo ukiwa na njaa, lile tumbo likiwa limeingia ndani huweza kupeta haswa. Kwa walikuwa wakifunga mawe katika matumbo yao kwa ile njaa ilivyokuwa ikiwapata. Rawa al-Imam al-Bukhari في صحيحه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: إنا يوم الخندق نحفر فعرضت كدية شديدة. Asema tulikuwa siku ya Khandaq tukichimba, mara tukapatana na jiwe gumu sana, jiwe kubwa gumu. Zile shepe na sururu walikuwa wakichimba nazo zikawa hazifui dafu, hawawezi kulivunja lile jiwe. Qala faja'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, masahaba wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalu hadhihi kudyatun 'aradat fi al-khandaq, ya Rasulullah, kuna hili jiwe tumepatana nalo katika hali ya kuchimba ili handaki. Walipomshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo, faqala ana nazilun, mimi nalishukia hilo jiwe, wacheni mimi nitalishukia. Thumma qama wa batnuhu ma'subun bihajara. Jabir asema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama nimeona tumbo lake amefunga jiwe kwa njaa, alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam afunga jiwe kwa njaa kwa ajili ya da'wa, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ile shida walioipata. Wengi leo katika walinganizi hawafikii katika hali kama hii kabisa, lakini waweza kumwona mtu auza dini yake kwa ajili ya dunia kwa sababu ambayo haina maana yoyote. Tukiangalia huko nyuma, yafikia hali mpaka mtu afunga jiwe kwenye tumbo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama katika hali kama hii nzito. Walabithna thalathata ayamin la nadhuqu dhawaqan. Jabir asema tumekaa siku tatu twachimba pale, hatujaonja chakula chochote. Siku tatu, sie kuwa wamejiweka na njaa, hawana hicho chakula. Siku tatu wakakaa njaa kabisa. Qala fa akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-mi'wal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua ile sururu ile kuchimbia ile, fadharaba fil kudyati, akalipiga lile jiwe kwa nguvu sana. Faada kathiban ahyala, lile jiwe likabadilika kutoka kuwa jiwe ikawa ni tifu la mchanga, piga mpaka lile jiwe likawa mchanga, likaanguka, wakaendelea kuchimba. Kwa namna hii ilikuwa ndio wakichimba lile jiwe au wakichimba lile handaki. Wakiwa katika hali kama hii, mtu aweza kujiuliza wanafiki watajificha wapi katika hali kama hii? Amma almunafiqun faqad kanu yataakharuna fil amal, ama wanafiq wao walikuwa wakichelewa, watu wakirauka kwenda kazini wao wachelewa, wakijichelewesha kusudi. Wayuthabbituna azaima almuslimin wayatakhadhalun, kisha wakiwavunja moyo waumini, wakiwanyima nusra. Wayatasallaluna min al'amali wayadhhabuna ila ahlihim bighairi ilmi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wala idhn. Na walikuwa vile watu ni wengi wachimba pale, wao wakishaonekana hujificha wakakimbia kwao bila Mtume sallallahu alaihi wasallam kujua. Katika hali ya kuchimba handaki kulidhihiri baadhi ya dalailu nubuwa na miujiza, alama za utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya miujiza ilidhihiri katika hali kama hii. Akhraj ash-shaykhan fi sahihayhima min hadith Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma annahu qala لما حفر الخندق رأيت بالنبي صلى الله عليه وسلم خمصا شديدا. جابر بن عبد الله رضي الله عنهما سمع lile handaki lilipokuwa la chimbwa, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ana njaa sana. Kimtizama Mtume sallam ana njaa, na nataka tufahamu ilikuwa ni wakati wa baridi, kulikuwa na baridi, na anayejua baridi ya Madina ikifika wakati wa baridi ni baridi kali sana. Sasa wewe tasawwar, una njaa kisha kuna baridi, kisha una kazi kubwa ya kuchimba. Si eti wala ukishiba ndio enda kufanya kazi, la, una njaa wafanya kazi ya kuchimba handaki kubwa, na wakati ule ule ni katika msimu wa baridi, baridi sana. Jabir alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama ile, asema fankafatu ila imraati iraja'tu, nikarudi kwa mke wangu. Ule wakati watu wachimba. Na katika riwaya nyingine katika Sahih al-Bukhari, Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ana njaa sana, qala qultu ya Rasulullah idhan li ila albayt, nipe idhini nataka kwenda nyumbani kidogo. Hakumwambia enda kufanya nini, akimbilie kwa mke wake. Mke wake Suhailatu bintu Mas'ud al-Ansariya radhiyallahu anha. Alipofika nyumbani Jabir, qala faqultu hal indaki shay'un, hapa nyumbani kuna chakula, kuna kitu labda tuweza kumwandalia Mtume sallam, nimemwona ana njaa sana. Fa inni ra'aytu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khamasan shadidan, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ana njaa sana, nikashindwa kusubiri. Fa akhrajat ilayya jiraban fihi sa'un min sha'ir, sema mke wangu akanitolea chombo muna pishi ya sa'ir ya sha'ir, pishi moja. Walana buhaimatun dajinun, na tulikuwa na kijibuzi chetu kidogo pale ambacho chaleleka nyumbani. To dajin ni yule mbuzi anaeleleka ndani ya nyumba. Watu wa mashambani waelewa hili. Wakati mwingine ule mkulima au mfugaji aweza kumpenda tu mnyama fulani, labda kazaliwa mamake akafa, basi akawa mweka nyumbani, ampa yeye mwenyewe maziwa katika ile chupa ya mtoto, basi akawa yuala pale nyumbani.
Mpaka ikafikia wale wenzake wakaenda kulisha, yeye wabakia pale pale, endi kokote. Ni mbuzi wa nyumbani tu, washazoea pale nyumbani, washazoea watu. Sema tulikuwa na kijibuzi chetu pale nyumbani, na bila shaka kikiwa kiko pale nyumbani chanona, sababu hakina haja ya kwenda huku na huku, na iwala vitu vile vinavyobakia pale nyumbani. Qala fadhabahtuha, nikakichinja kile kibuzi kwa ajili ya nyama. Watahantu ash-sha'ira, nikaponda ponda shair, au mke wangu akaponda ile shair na mimi nachinja huku. Fafaraghat ila faraghi, kumaliza kuponda ponda akachukua akamimina katika chombo changu. Waqatta'tuha fi burmatiha, chukua nyama zile nikazikatakata katika sufuria yake nikaziweka. Thumma wallaitu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha nikatoka nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat la tafdhahni bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa biman ma'ahu. Mwanamke kama walivyo wanawake mpaka leo wako hivyo hivyo, hawapendi fedheha. Amwambia usije ukaenda ukaniletea watu kule wengi na chakula chenyewe ni hiki kidogo, usije ukanifedhehesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale walioko na yeye. Bimaana ukienda mwambie kwa siri, wasijue watu wote, alafu chukua sehemu katika lile jeshi walete, usilete watu wote hapa, tutafedheheka sisi, chakula ni kidogo hichi. Fajituhu fasarartuhu, sema mimi nikaja pale nikamwambia kwa siri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqultu ya Rasulullah dhabahna buhaimatan lana, tumechinja kinyama chetu, kijibuzi chetu kidogo. Watahanna sa'an min sha'ir kana indana, na tukaponda ponda pishi moja tu ya shair ilikuwa kwetu pale nyumbani kutengeza mkate. Fataala anta wa nafarun ma'aka, basi njoo wewe na kikundi kidogo cha watu. Na katika riwaya katika Sahih al-Bukhari Jabir sema faqultu faqum anta ya Rasulullah wa rajulun au rajulani, basi njoo ya Rasulullah wewe na mtu mmoja au wawili peke yake. Kile chakula nilichokiona chatosha kama watu wawili watatu tu. Habari zishafika kwa Mtume sallam. Fasaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqal, Mtume sallam akanyanyua sauti yake akapiga kelele akasema, ya ahla al-khandaq, enyi watu wa Khandaq, mnaochimba Khandaq nyote nyinyi, inna Jabiran qad sana'a su'ran fahayya halan bikum. Jabir ametualika kwenye karamu bwana, haya twendeni sote. Jabir akashtuka, ya wameitwa jeshi zima, na walikuwa watu takriban 1000 na chakula cha watu wawili watatu. Al-Imam Ahmad katika riwaya yake asema Jabir aliposikia hivyo qala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwisha leo, kama kuna siku kufedheka basi ni leo. Lakini Jabir amezungumza sawa, amemwambia Mtume sallam ya Rasulullah, kumwambia kuna karamu kubwa, amemwambia kuna kiasi cha watu kadhaa tu wataweza kula, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatangazia watu wote. Lakini wewe chora sura, waweza vipi wewe wakati nyote mna njaa ukajitoa peke yako ukaenda ukala, na nyote mfanya jambo moja, kisha waja na wenzako wanaandaa, amefanyeni subra jamaa, fanyeni subra, imfarana kwa sawa hivyo, haikukaa sawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala hilo ni jambo liko mbali sana na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kwa ukarimu aliokuwa nao. Aweza kukaa yeye na njaa, lakini wale masahaba wake. Na hapo utaona Katika mfano wa mambo kama haya yakitokea, utakuta Mtume salama abakia mwisho, si yeye kujitanguliza. Usiwe kama wale maalimu wa kikhurafi khurafi wale, kwenda kwenye maulidi, akishakwenda pale mwanzo, mtilie maalim maalim, maini ya mashehe, unasikia maini ya mashehe, ha, yani vile vitu vizuri vizuri ajitakia yeye, kisha wale wengine wapewe marenda. Usiwe hivyo. Wewe ni kiongozi, watu wote wakuangalia wewe. Kwa hiyo atakana uwe mfano mzuri kwa watu, na hapa wapata mfano mzuri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaalikwa yeye tu, asema jamani, twendeni. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Jabir, kisha Mtume sallallahu akamwambia Jabir kabla watu kwenda, la tunzilanna burmatakum wala tukhbizanna ajinakum hatta aji, usiteremshe sufuria yenu kutoka juu ya moto, wala msianze kukanda ule unga wa mkate mpaka mimi nije. Mimi naja huko, usifanye chochote mpaka mimi nije. Qala Jabir faji'tu, mimi nikaja wa kwanza. Akifika kule amwambia mkewe, waihaki jaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil muhajirin wal ansar wa man ma'ahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na muhajirin wote na ansar wote, walioko pamoja na wao wote wamekuja pale. Ole wako mke wangu, sijui itakuwaje leo. Alipomwambia mke wake ya maneno, akamwambia jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqdumu an-nasa hatta ji'tu imra'ati. Na katika nyingine nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja, yeye ndio yuko mbele, jeshi la mfuata nyuma huko, yeye yuko mbele. Nikaja kwa mke wangu, nikifika nyumbani, faqalat bika wa bika, yote wewe, mimi nilikwambia tena, haya itakuwaje? Akaanza kumnyoshia kidole mumewe. Faqultu qad fa'altu alladhi qulti, mbona lawama nyingi mke wangu, wallahi mimi nafanya kama ulivyoniambia. Nimemwambia kwa siri pale, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyewaambia hawa, si mimi. Na hizi lawama kama hizi mfano wake ziko mpaka kesho. Naweza kwenda na wageni, sikumpata wageni ghafla. Ukifika nyumbani, ushatuletea wageni, tumpika nini? Hatujapika vizuri. Mwanamke ameumbwa kitu chake apendelea kipangike vizuri kabisa, hapendi kusemwa, apenda kusifiwa. Kwa nyinyi mnaokwenda kuoa nyinyi, kama waja na mgeni mwambie mapema mkewe, utafurahi, atapika hiki, atapika kile, ataandaa vizuri na atafurahia ule mgeni akija. Lakini ukawa na wale wageni wa ghafla wale, mtakosana kila siku. Nakuja bwana, napata mgeni bwana, basi useme sasa. Lakini wakati mwingine yatokea hukupanga wewe, imetokea ghafla. Sasa pengine labda nikwambie, kama hutaki utesi utesi, wewe pitia hoteli kule kanunue kama ni mandi sijui nini, uje nayo, kisha hicho ulichopika na hiki hapa nakuongezea, hapo pengine utasalimika. Lakini hata masahaba hawakusalimika. Akawa Jabir asimangwa na mkewe, aambiwe yale maneno aliyoambiwa, na maana ya maneno ay bika tulhaqu alfadhiha wa bika yataallaqu adh-dhanb, si mimi, watu watakuzungumza wewe, wewe utafedheka wewe. Akawa mzungumza namna hiyo. Jabir anamwambia mimi nimefanya ulivyosema. Fa akhrajat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajinan, kama alivyosema Mtume sallam, msiukande ule unga mpaka mimi nije. Kwa ule unga ukawa tayari ushafanywa ajin, ni baada ya kuchanganya na maji, ushakuwa kama usema madonge yale. Akaletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabasaqa fihi wa baraka. Mtume sallallahu akatema mate yake pale, kisha akaombea baraka ule mkate. Sasa haya ni miujiza. Usije ukatuambia wewe kuwa ukitema mate yako mahali kwenye chakula, kile chakula kitakuwa na baraka, basi utakuwa wewe uko daraja ya mtume wewe.
Usije ukajaribu kufanya hivyo, utakuja kuumiza watu matumbo. Hakuna sahaba yoyote baada ya Mtume sallama kuwa alikuwa akienda mahali akitema mate yake kwenye vyakula vya watu atinatia baraka. Wafahamu sijui nazungumza nini? Msije mkawadanganya watu hapa makhurafi, sema fulani yule akitema mate chaingia baraka bana, kile chakula chaingia maradhi, mtashikwa na maradhi. Hii ni baraka hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake. Hakuna yoyote ambaye eti mate yake ana baraka akitema kwenye maji ama akitema kwenye chakula, kile chakula kitakuwa na baraka. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu katika vita vya Khaybar, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulun yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kesho nitampa bendera na uongozi wa jeshi uamiri bwana mmoja ambaye wampenda Allah na mtume wake na Allah na mtume wake wampenda. Umar asema sijawahi kutamani uongozi kama siku hiyo, si kwa sababu ya uongozi, kwa sababu ya hii sifa iliyotajwa kuwa huyu mpaka Allah na mtume wake wampenda. Siku ya pili masahaba walirauka, kila mmoja yarju an yu'taha, atarajia apewe yeye. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aina Ali ibn Abi Talib? Mtume sallam akauliza Ali ibn Abi Talib yuko wapi, mbona hakuja? Kumbe yeye ndio yaje kuwa amiri jeshi. Faqila yashku ainaihi, akaambiwa Rasulullah au mwana macho ana maradhi yale ya macho. Akaitisha aitwe. Alipoletwa fabasaqa fi ainaihi fashufia, Mtume swalla salama akamtemea mate kwenye uso wake, kwenye macho yake, pale pale akapona kana kwamba hana yale maradhi ya macho. Kisha akampa bendera. Hapa katika kisa kuna faida nzuri sana. Hivi wacha nitumie lugha yetu ya kipwani, kuna sharifu kama Ali ibn Abi Talib? Yani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sharifu kama Ali ibn Abi Talib? Hakuna, sio? Mbona hakujitemea mate mwenyewe akapona? Mbona Ali ibn Abi Talib hakukaa pembeni akajitemea mate akapona mpaka ametemewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuweza kujitemea mate kama kweli, sio? Kwa zile klipu mnazoziona, sijui mtu enda kwa fulani alafu amtemea mate afuta, ule ni uchafu, ule ni uchafu. Hakufanya huyu sharifu wa Kikureishi, yule wa kikweli, yule wa Kikureishi Ali ibn Abi Talib ambaye la raiba fihi, hana shaka, direct Ali ibn Abi Talib hakujitemea mate. Waja watu hapa tudanganya bana, mtemea mate, mtemee nani mate? Umtemee nani mate? Utakuwatia watu maradhi, mwachezea watu tu nyinyi bana, mwadanganya tu maskini wasioelewa. Hii baraka ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, na ni muujiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotema mate yake akaomba baraka, thumma amada ila burmatina. Jabir asema kisha akaenda kwenye ile sufuria sasa yenye nyama pale ndani, fabasaqa wa baraka thumma qala, pia akatema mate pale kwenye nyama pale, kisha akasema ud'u khabizatan faltakhbiz ma'i waqdahi min burmatikum wala tunziluha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwite yule anayepika mkate aje apike, anasema apike sasa mkate, kisha pakua, utakuwa ukipakua katika hii sufuria, lakini usiishukishe hapa kwenye moto, acha hapa. Wahum alfun, Jabir asema na walikuwa watu 1000 wamekuja pale. Qala Jabir fa uqsimu billah, na apa kwa jina la Allah, laqad akalu hatta tarakuhu, walikula wakala watu 1000 wakala mpaka wakaziwacha zile nyama zikawashinda. Wanharafu, wakaziwacha zile nyama hata hazitaki tena.
Wa inna burmatana lataghittu kama hiya, na sufuria yatokota nyama kama ilivyokuwa vile vile, yaendelea kutokota na nyama tu, ziko vile vile. Wa inna ajinana la yukhbazu kama huwa, na huku unga watengezwa mikate tu huko vile vile. Wakala watu wote wale mpaka wakashiba, kamaliza. Haya ni muujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika vile vita vya Khandaq. Katika miujiza aliyopewa pia ni lile jiwe tulilolitaja lililokuwa katika lile handaki lililowashinda masahaba kulivunja, jiwe gumu sana, mpaka zile sururu wapiga hakuna kitu yafanya. Fashtakaina dhalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukaenda kwa Mtume sallam tukamshtakia, Rasulullah, tumejaribu kulivunja lile jiwe limetushinda. Fajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faalqa thawbahu wa akhadha almi'wal. Mtume sallam akaja pale, kaeka nguo yake kando, akachukua yeye sururu ile. Waqala bismillah, fadharaba darbatan fakasara thulutha as-sakhra, akipiga kwa nguvu thuluthi ya lile jiwe likavunjika. Qala Allahu akbar u'titu mafatih ash-Sham. Mtume sana akasema Allahu akbar, nimepewa funguo za Sham. Yani bimaana awabashiria umma wake kuwa mutatawala mpaka wapi? Sham. Wallahi inni la ubsiru qusuraha al-humra, inni la ubsiru qusuraha al-humra al-an min makani hadha, mimi naona makasri ya Sham mekundu nayaona mbele yangu sahihi. Thumma daraba ukhra wa qala bismillah wa kasara thuluthan akhar, kapiga mara ya pili bismillah, akapiga mara ya pili akavunja thuluthi ya pili. Wa qala Allahu akbar u'titu mafatih Faris, nimepewa funguo za Faris. Wallahi inni la ubsiru qasra al-madain al-abyad al-an, wallahi naliona kasri la sehemu inaitwa Madain ambao ndio ilikuwa Furs wako Persians. Sasa hivi naona kuwa nyinyi mtatawala kule. Thumma daraba thalitha, akapiga mara ya tatu, akala bismillah faqata'a alhajar, akalimaliza lile jiwe. Waqala Allahu akbar u'titu mafatih al-Yaman, nimepewa funguo za Yemen. Wallahi inni la ubsiru baba Sanaa, na uona mlango wa Sanaa hivi mkiuingia. Akiwa asema Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya, upande wa pili wanafiki walipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwabashiria haya maneno masahaba wake, لما بشر رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه بالفتح قالوا, wanafiq wakawa wasema, ala ta'jabuna, nyi kwani hamuoni ajabu? Yuhadithukum wa yumannikum wa ya'idukum bilbatil, huyu bwana awazungumzia maneno, awaahidi maneno ya uongo tu huyu. Yukhbirukum annahu basura min Yathrib qusur al-Hira wa madain Kisra wa annaha tuftahu lakum, yuko Madina hapa yasema yaona makasri ya Hira, yaona Madain, wa antum tahfiruna al-khandaq, na mmekaa hapa mwachimba chimba shimo hili, wala tastati'una an tabruzu, na hata kwenda kukidhi haja pia mwezi kwenda, mna hofu hapa, mwambiwa si mtashinda wapi, si mtashinda wapi. Na haya maneno ya kutia dhiki waumini na kuwavunja moyo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja katika kitabu chake. Wale waliokuwa na nifaq na maradhi katika nyoyo zao walikuwa wakisema ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura, hawakutuahidi Allah na mtume wake isipokuwa ahadi za uongo tu, waongo tu. Haya ndio maneno walikuwa wakieneza pale, kinyume na waumini.
Walamma ra'a almu'minuna alahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Ama upande wa waumini, lilipofika lile jeshi wakawa wasema hii ndiyo ahadi Allah na mtume wake waliotuahidi kwa itatupata. Haya ndio waliotuambia itatupata, kuwa watasimama watu kutufanyia uadui dhidi yetu tukiwa tutashikamana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhim, waumini wakachimba lile handaki. Wama in faragha almuslimuna min hafri alkhandaqi hatta aqbalat quraish fi 4000 fanazalat a'ali ardi almadina. Wakimaliza tukuchimba lile handaki, Makuraish wakazuka na lile handaki wataja kuwa walichimba kwa siku 6. Makuraish wakazuka katika upande wa juu wa Madina, katika njia ya kuingia Madina. Wa aqbalat Ghatafan, na Makuraish walikuwa 4000. Ghatafan na wa man tabi'ahum, na wale walikuwa pamoja na wao kabila la Ghatafan katika watu wa Najd, fi 6000, wao wakawa ni 6000. Wakashukia sehemu ya chini ya Madina karibu na Jabal Uhud, lakini njia ni moja, hawezi kupita pale. Kama qala Allah Ta'ala, idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajira wa tadhunnuna billahi adh-dhununa hunalika ibtuliya al-mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Maneno mazuri sana Allah, namna ile picha unavyoiona walivyokuwa na hali yao. Ukisoma hii aya waona taswira ile hali waliokuwa nao masahaba. Idh ja'ukum min fawqikum, walipowajieni nyinyi maadui kutoka katika sehemu ya juu, wa min asfala minkum, na sehemu ya chini, mkaona ile idadi yao kubwa. Sasa masahaba walikuwa kwenye jabali, nyuma yao kuna jabali, mbele yao kuna handaki. Wamepanda juu ya lile jabali, wawatizama wale maadui kule, na huku wana mishale. Yoyote anayejaribu tu, akijaribu tu kukaribia lile handaki atapigwa na mshale. Na pale kuvuka nkazi. Kwa wakawa waona wale maadui. Allah asema wa idh zaghatil absar, jamaa wakakodoa macho, maadui ni wengi, wote hao walikuwa wajapo. Wa balaghatil qulubu alhanajira, na ile hofu zile nyoyo zilivyokuwa zikipiga. Sijui kama ushawahi kupatwa na hofu wewe, ule moyo wako ukapiga mpaka ukausikia uko kwenye koo, ile adrenaline ikipanda ile, ule moyo piga bu bu bu, huwa huusikii hapa kwenye kifua, wausikia hapa kwenye koo. Kama ushawahi kujaribu utanielewa nazungumza nini. Wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajira. Na hapa Allah aleta taswira ile hofu waliokuwa nayo kwa kuvamiwa na maadui. Watadhunnuna billahi adh-dhununa hunalika btuliya almu'minun. Allah aliwaonja waumini na mtihani mkubwa sana. Wazulzilu zilzalan shadida, wakatikiswa bwana, waumini walitikiswa kisawasawa. Maadui washafika pale na idadi yao ni kubwa mno, wao watizama pale. وخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن معه من المسلمين حتى جعلوا ظهورهم إلى جبل سلع. Katoka Mtume sallam na masahaba wake, maungo yao yakawa nyuma yao kuna jabali, Jabal Sal'. Mpaka leo lile jabali liko pale, tena Khandaq pale jabali liko pale. Wa wujuhuhum ila nahwi aladu, nyuso zao wamewaelekea maadui. Fadharaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hunalika askarahum, Mtume sallam akaweka kambi yake pale. Walkhandaqu bainahu wa baina aladu, na lile handaki liko baina yake na maadui. Wa kana adaduhum 3000 rajulin, na upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa idadi yao ni watu 3000. Wa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidharari wan-nisaa faju'ilu fil atam. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akaamrisha watoto na wanawake wawekwe katika nyumba moja ambayo ilikuwa juu hivi. Kuna jengo liko sehemu ya juu hivi mlimani, wawekwe pale wote wakae kule. Likitokea la kutokea twajua wako wapi. Lakini hofu ilitanda pale. Wastakhlafa ala almadinati Abdullah ibn Ummi Maktum, akamweka amiri Madina baada ya kuondoka Madina. Abdullah ibn Maktum alikuwa kipofu sahaba, akamwacha kule awe amiri. Wa a'ta liwa almuhajirin li Zaid ibn Haritha, kisha bendera ya muhajirin akampa Zaid ibn Haritha. Wa liwa al-ansar li Sa'd ibn Ubadah radhiyallahu anhu ardhah, na upande wa Ansar akampa bendera Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu ardhah. Jeshi lishajiandaa la watizama maadui. Wadhuribat lirrasuli sallallahu alayhi wasallam qubbatun min adam, na Mtume sallam akatengezewa kubba lake la ngozi. Yeye ndiyo komanda mkuu wa jeshi, akawa amekaa pale atizame ile hali. Waju'ila ala hirasatiha ta'ifatun min al-ansar, kisha ikachukuliwa kundi katika Ansar, hawa ndio watakaomlinda Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Katika ule wakati walipokuwa wamekuja maadui, idadi yao 10,000. Allah subhanahu wa ta'ala sema walamma ra'a almu'minuna alahzab, waumini walipoyaona makundi yale ya maadui alahzab, hawakaitwa ahzabi, mahizbi yao, sababu walimkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila waliokuwa wakikhalifu mitume wao wakiitwa hivi. Hata Allah alipozungumzia kadhabat qablahum qaum nuh wa 'ad wa fir'aun dhul autad, akawataja kisha ulaika al-ahzab, hao ndio makundi yaliyokuwa dhidi ya mitume wao. Kila anayekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia ya Mtume sallam ni hizbi huyo. Hizbiyun. Kila anayemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda njia isipokuwa yake. Almuhim, walipoona ile makundi ya maadui, qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, hili ndilo alituahidi Allah na mtume wake kuwa tutaonjwa na tutapewa mtihani, lakini baada yake kutakuja na nusra ya karibu. Walihadha qalu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima. Washirikina kufika pale, walamma arada almushrikuna muhajamata almuslimin waqtihama almadina, walipokuja wataka kuwahujumu Waislamu walioko Madina, wajadu khandaqan aridan yahulu bainahum wa bainaha, mara wakakuta handaki kubwa, shimo kubwa baina yao na Madina. Faduhishu wa ajibu, jamaa wakashangaa sana, shimo hili. Faqalu, walipotizama wakasema, wallahi inna hadhihi lamakidatun ma kanat alarabu takiduha, hivi vitimbi na tactic hii ya vita havitoki kwa Mwarabu. Hivi Waarabu walikuwa hawajui mambo haya, na ni kweli aliyetoa fikra ile ni Mfursi Salman al-Farisi radhiyallahu anhu arda. Falaja'u ila fard al-hisar ala al-muslimin. Kwa hivyo kilichobaki sasa ni kuwazunguka Waislamu, wao hawawezi kwenda kokote. Ikiwa chakula kitaisha huko Madina mtafanya nini? Kwa sisi tuwazunguka hawa, tukaeni hapa, tuwekeni kambi, tuwe tumewazunguka hawa mpaka wapigwe na njaa, kama ni balaa yote tawapiga, sisi tuko hapa hapa, watajitokeza wenyewe tu. Wa akhadha almushrikuna yaduruna hawla alkhandaq, wale washirikina wakawa watizama, kuna yatahassasuna nuqtatan dhaifa, kuna sehemu pengine labda ni nyembamba kidogo waweza kupita, wakawa wadadisi pale ili washukie katika sehemu kama, walakinnahum lam yajidu, hawakupata chochote. Fa akhadhu yunawishuna almuslimin, wakawa wakaribiana, wakaribia katika ile handaki.
Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu wijahahum yahrusuna khandaqahum wa yatatalla'una ila jawlat almushrikin wa yarshuqunahum bin-nabli. Na Mtume sallam na masahaba watizama andaki la muhimu, ile andaki letu hapa, hapiti mtu hapa, akiingia mtu tunaye hapa. Ikawa wawatupia mishale ili wale washirikina wakimbie wasije karibu na ile handaki, hatta la yajtari'u ala al-iqtirabi minhu, wasikaribie kabisa, wasije wakafanya ujasiri wa kukaribia lile shimo. Wa aqamu ala dhalika bid'an wa 20 laylatan qariban min shahr, wakakaa katika hali kama zaidi ya siku 20, takriban mwezi mzima. Lam yakun bainahum harbun illa ar-ramyu bin-nabl wal-hisar, hakuna vita vyovyote vilivyopigana pale isipokuwa ni kutupa mishale, ile kwa wale ambao jidai wakaribia pale, ifanye wakaribia watupiwa mshale, na wao wamekaa kule ni kuwa wamezunguka Madina. Katika hali kama hii kukatokea jingine la kuwatia hofu sana masahaba, naqdhu Bani Quraidha al-ahd. Kulikuwa na kabila la Mayahudi linajulikana kama Banu Quraidha. Hao Mayahudi walikuwa na ahadi ya amani na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina, na kuwa likitokea jambo kama hili watasimama na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Lakini katika hali ngumu kama hii wakavunja mikataba, sababu wao ndio tangu na mwanzo wao ndio walikwenda wakati ya moto wa fitna wa wale waandae jeshi Makureish kuja kuwavamia Madina. Kuna wao wakavunja ahadi, na nataka tufahamu wako ndani ya Madina kwa nyuma. Sasa ikawa adui kwa mbele na huku Mayahudi wamevunja ahadi waja kwa nyuma. Nataka tufahamu kuna watoto na wanawake wako kule kwenye lile jumba ambalo Mtume salama amewazungusha, amewaweka. Ile hali ikazidi hofu juu ya hofu. Sasa tutafanyaje hapa wakati Mayahudi huku nyuma washavunja ahadi na watatuvamia kwa nyuma, wakati huku mbele pia tutavamiwa? Hayo nitakuja kueleza inshallah wakati umesonga katika kikao kitakachokuja biidhnillah. Tuangalia baada ya kuvunja ahadi Mayahudi walifanyaje inshallah. Kikao kama hiki tukikaa tena nitakieleza inshallah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Nasal Allah yanfa'ana ma 'allamana.